Bwana Yesu asifiwe mpendwa. Karibu katika kipindi chetu cha ushuhuda, kipindi ambacho tunaenda kushuhudia mambo makuu ambayo Mungu anamtendea mwanadamu. Na leo katika kipindi chetu tunaye dada yetu ambaye atatuelezea ni mambo gani makuu ambayo Mungu ameweza kumtendea kutoka sehemu moja na kumpeleka sehemu nyingine. Karibu sana dada.
Asante.
Ndugu wasikilizaji, najua watakuwa na hamu sana ya kusikia ni nini ambacho kimeweza kusibu. Tafadhali sijui unaweza kuanza kuambia kwamba wewe ni nani?
Mimi kwa jina naitwa Vanessa Ndenzako. Nashukuru Mungu kwa kweli kwa yale aliyonitendea. Nasema Mungu ni wa ajabu sana. Kwa kipindi ambacho nimepitia siwezi hata kueleza, yani siwezi nikaelezea matendo aliyonitendea Mungu, ni ya ajabu mno.
Je, sijui unaweza kuelezea ndugu wasikilizaji kwamba tatizo lako lilikuwa ni nini na lilianzaje?
Tatizo langu ilikuwa ni mafarakano katika ndoa.
Lilianzaje hilo tatizo, labda kwa kipindi gani, lilianza muda gani?
Lilianza toka 2007 mpaka 2015 ndo nimepokea muujiza wangu ambao Yesu amenitendea mambo ya ajabu, nashindwa kuamini ni kitu gani kilichotokea.
Je, ni yapi ambayo yalikuwa yanatokea katika hiyo ndoa yako?
Yani ilikuwa ni yani tukiwa tumekaa tu na mwenzangu, unashtukia tu ghafla amebadilishana kauli tayari na ugomvi umeanza hapo hapo. Yani ni fujo, ni fujo hatari.
Kwa kipindi hiko ulikuwa unaona kwamba ni hali ya kawaida au uligundua kwamba kuna tatizo jingine tofauti na hali ya kawaida?
Yani kwa kipindi hicho nilikuwa sijaweza kugundua kwa sababu ilikuwa kama vile kuna kitu kimenifunga. Lakini kwa jinsi nilivyokuwa naendelea kuja kanisani, nilivyokuwa naendelea kuhudhuria, ndo vifungo vikawa vinaendelea kufunguliwa.
Ndugu msikilizaji atapenda sana kujua kikubwa ambacho kiliweza kusababisha ukagundua kwamba hilo tatizo si la kawaida.
Kikubwa ambacho kilisababisha mimi nikagundua tatizo sio la kawaida, ilikuwa siku ya tarehe 14 mwezi wa 6 mwaka huu wa 2017. Ilikuwa siku ya Jumatano, siku ambayo mchungaji aliwaambia waumini wote walete watoto wao waje kuombewa. Na mimi niliamka asubuhi nikafanya maandalizi yangu, nikawaandaa watoto wangu, nikaja nao mpaka kanisani. Tumefanya maombi, lakini katika kujiandaa nikawa najisikia moyo wangu ni mzito sana. Yaani kama vile unaumia, sijapata kuona. Basi nimekuja, ibada ile imeendelea ya watoto, wameombewa. Mwanangu wa kwanza ambaye ni wa kwanza akaanguka, wakampeleka kwenye chumba cha maombezi, akaombewa, baadaye akatoka, tukaondoka nyumbani. Nilivyofika nyumbani nikawa najisikia bado moyo ni mzito sana, yani unaniuma kiasi kwamba yani nashindwa hata kuelewa, sijui ni nini kilichonipata. Yani mpaka yani hata kushindwa kazi zinanishinda, hata nifanyeje. Nimeendelea hivyo hivyo huku najilazimisha. Ikafika muda wa jioni sasa wa kuja kanisani kwenye mafundisho. Nikawa najiuliza, moyo mwingine unavuta usiende kanisani, na moyo mwingine unavuta njoo kanisani. Moyo mwingine unavuta twende kanisani, na moyo mwingine unavuta usiende kanisani. Vikashindana hapo. Lakini nikawa najiuliza kuna vita gani ndani yangu? Nikaendelea nikasema huyu shetani leo nitamuona nani mkubwa kati ya yeye na Mungu. Vikashindana, mimi nikapika pale, nikamaliza, nikasema leo nataka nijivute niende kanisani. Kwa kweli niliacha tu watoto wanakula, wala yani sijafanya chochote, na nikashangaa sijui kitu gani kilichonikurupusha kuja kanisani. Nimekuja kanisani, ibada ikaendelea kama kawaida. Ukafika muda wa maombi mpaka nikashindwa kuomba. Baadaye muda wa maombi ulivyoisha, ile ibada ikaisha, mchungaji akasema wale wenye mahitaji wabaki. Basi na mimi nikasema ngoja nibaki, maana hili tatizo sijawahi kuliona, wa moyo kuumia namna hii tena, yani sijui nisemeje mtu mwingine ambaye aweze kunielewa, maana ulikuwa unaniuma, sijawahi kuona. Nikabaki kwa wale watu ambao wanahitaji maombezi. Mchungaji akaniuliza una shida gani? Nikamwambia mchungaji, mimi najisikia moyo wangu yani hauko vizuri, unaniuma, sijawahi kuona, na mpaka kwenye kuomba nimeshindwa hadi kuomba. Akaniambia baki. Kwa kweli nilivyobaki, Ikafika muda wa maombezi, akaanza kuniombea watumishi wa Mungu. Kilichoendelea yaani ukisimuliwa hutaweza kuamini mpendwa, ambayo yalikuwa yananipata jinsi yalivyotokea.
Asante sana dada Vanessa, natumaini watu watakuwa wamekuelewa.
Moto wa Roho Mtakatifu mpaka uongee.
Sasa ndugu msikilizaji, najua una hamu sana ya kutaka kujua ni nini ambacho kiliweza kutokea baada ya hapo.
Kila tukimtafuta tunakuta moto.
Nitakukaribisha uende kusikiliza kilichoweza kutokea katika madhabahu ya kanisa la Emmanuel Revival Church, vitu ambavyo viliweza kutokea kwa dada yetu huyu. Karibuni.
Mume wake mlifanya nini kwa mume wake?
Mume wake tumemteka sana,
Mmefanya nini? Mmefanya nini?
tumeharibu mipango yake yote, tumesababisha ajali zote, tumeharibu kila kitu chake, maana wana mafanikio sana, nyota zao nzuri tuliziteka kwa mamlaka yetu, lakini mchungaji alizirudisha kwa huyu binti, sasa tunaona zinarudi.
Nataka mkamilike wote tuanze pamoja.
Mtu huyu aliyetutuma huyu leo sasa akaishe, malize, maana amezidi. Kila tukimwambia huyu anaomba hataki, kila tukimwambia hataki, mumuue tu leo, amezidi. Kawatafuta muda mrefu sana toka wanahamia pale. Amefunga mipango mingi, amewatesa watoto wake. Mtoto huyu kila kimtafuta amefunikwa sijui na nini,
Mpenzi msikilizaji, najua nimekukatisha kupata uhondo wa jinsi ambavyo ilivyokuwa inaendelea, lakini hapa nia yangu kukukatisha ni kuweza kujua jinsi nafsi ya mchawi inaweza kuitwa sehemu yoyote ile alipo, awe mkoani na aliyemloga akawa da, nafsi yake inaweza kuitwa na inaweza kutokea.
Hebu tusikilize.
Hapa tunaenda kusikiliza jinsi nafsi ya mchawi huyu ambaye alishirikiana na wachawi wenzake kumloga huyu dada.
kila kimtafuta sijui amefunikwa na nini.
Kwa mamlaka tuliyopewa tunamuita Bibi Habibu hapa.
Haya, Bibi Habibu, ninapanda sasa kwa madhabahu na malango, ninakuita kupitia malango ya kuzimu.
Njoo.
Njoo! Njoo! Nani wewe?
Bibi Habibu, Bibi Habibu,
Wewe nani? Bibi Habibu, unakaa wapi?
nakaa kwa Toma jirani yake, jirani yake nyumba ile ya juu kwa nyuma.
Wapi? Nyumba ile ya juu.
Nimechimbia vitu vingi sana kwenye ile nyumba ya juu, nimesababisha wagombane, wafarakane, yani waachane, wasipatane na majirani, kila kitu ovyo ovyo, bururu bururu, yani hata mapato nimeharibu.
Ndugu msikilizaji, kama ulivyoweza kusikia, hayo ndio ambayo yaliweza kumtokea dada yetu mpendwa Vanessa. Dada Vanessa, sijui unaweza ukawaambia ndugu wasikilizaji tofauti ulioweza kuiona kabla na baada ya maombezi.
Tofauti ambayo nimeweza kuiona ni kubwa sana, kwa sababu sasa hivi moyo wangu una amani na pia ndoa yangu ina amani. Kwa kweli namshukuru Mungu.
Je, katika yale yote ambayo yameweza kutokea kama tulivyoweza kusikia, ni kipi ambacho unaweza kumwambia ndugu msikilizaji ili naye aweze kuamini, au kama popote alipo ana tatizo aweze kujua kwamba tatizo lake linaweza kutatulika sehemu gani?
Kwa yule yeyote ambaye amesikia shuhuda hii, kwa kweli jambo la kumwambia, namwambia kwamba kwa Mungu yote yanawezekana. Kuna mwingine matatizo yako mengi mbalimbali. Kuna matatizo ya ndoa kama yaliyokuwa yananipata mimi kama mlivyosikia. Mwingine unaweza kusema yani kwa macho, yani kwa masikio ya tuseme ya mwilini unaweza kusema hawa sijui kuna nini kimewaingia. Lakini kwa kweli kulingana na shuhuda hizi, wapendwa wasikilizaji, kwa yeyote yule ambaye ana matatizo yeyote yule, namkaribisha aje hapa katika kanisa la Emmanuel Revival Church, atapata maombezi na kwa tatizo lake lolote lile, kwa kweli atapokea uponyaji au labda atapokea mtoto kwa yeyote mwenye shida yoyote ile.
Asante sana dada yetu Vanessa. Ndugu msikilizaji yoyote, unajua unaponisikiliza sasa hivi, labda na wewe una shida kama ambayo ilimkumba dada yetu Vanessa, Au una tatizo jingine lolote, una ugonjwa ambao umesumbuka kwa muda mrefu bila kupata tiba yoyote, umezunguka sana mahospitalini bila kupata mwafaka wa ugonjwa wako, napenda kukukaribisha katika kanisa la Emmanuel Revival Church lililopo wilaya ya Kigamboni, kata ya Mji Mwema, mitaa ya Kikikaka. Ninatumaini ukishafika ndani ya kanisa hilo utakuja kupata tiba ya kile ambacho kinaweza kukusumbua. Asanteni sana.
Bwana Yesu apewe sifa. Mpendwa msikilizaji, ninaomba nitumie muda huu kukukaribisha tena katika kipindi cha ushuhuda ambacho unaenda kukisikiliza. Tega sikio lako, sikiliza matendo makuu ambayo Mungu anazidi kuyatenda, ambayo Mungu amemtendea dada huyu ambaye unaenda kumsikiliza kupitia madhabahu ya Emmanuel Revival Church, kanisa ambalo liko pale Mji Mwema. Naamini kwa kupitia ushuhuda huu Mungu atakutana nawe.
Bwana Yesu asifiwe. Niko mbele ya kanisa kumshukuru Mungu. Miezi miwili kabla nilianza kuugua na ugonjwa wa kupoteza nguvu kwenye miguu pamoja na mikono. Pia mwili wangu ulikuwa unatetemeka nikikaa, yani natetemeka tu, mapigo ya moyo yanaenda kasi. Basi nikazidiwa Jumapili moja hivi, nikazidiwa nikapelekwa hospitali, yani Kishiwani. Nimekaa pale, kesho yake nikapata transfer ya kuelekea Muhimbili nikiwa na hali mbaya sana. Tumekaa pale Muhimbili.
Ndugu msikilizaji, ufuatao ni ushuhuda wa dada yake ambaye alikuwa akimuuguza.
Bwana Yesu asifiwe. Kama mnavyojua, nilikuwa ninaishi na mdogo wangu, ni mdogo wangu anayenifuata katika tumbo la mama yetu, ndio mdogo wetu wa mwisho, tukiwa katika familia ya watoto watano. Mdogo wangu alipata matatizo, alianza kulalamika miguu ikiwa analegea, akidai kuwa na anasikia ganzi katika mikono ya kwake. Baadaye ikaja ghafla akazidiwa, anamwambia mama, ulimi wangu umeanza kuwa mfupi. Akaanza kuniaga, anatoa maneno ya kuniaga, ananiambia dadangu, nashukuru sana, umehangaika kwa ajili yangu, nakushukuru sana. Nikamwambia kwa nini unaniambia maneno kama hayo? Akaniambia mimi najiona sipo tena na roho yangu haipo. Nikamwambia hapana, usiseme hivyo, jitie moyo, watumishi wa mama mbona wametoka kuomba hapa? Akasema ndio, lakini mimi najiona. Nikamwambia hapana. Nimemaliza pale, ikawa niinuke nigeuke hivi nimwite mama yangu anisaidie kumuinua tumkalishe. Kitendo cha kufanya hivi kugeuka, mtu yuko chini, macho yamebadilika, yako juu, cheusi akionekani, kanyoka tayari. Kwa kweli tulikosa balance ya moyo, nilianza kupiga kelele tu. Akaja mama naye kupiga kelele, watu wakajazana pale, kuja pale kelele kelele. Ashukuriwe Mungu, akatokea mama mmoja anayemjua Mungu. Yule mama alipomwangalia aliomba kwa uchungu sana, akakamata roho ya mauti, ndipo akainuka. Tumeinuka, tunambeba, tunamuingiza ndani, akarudia tena kunyoka, akatoa macho. Hali yake ikawa mbaya. Nikampigia simu mchungaji. Baada ya kumpigia akaja na watumishi wakamchukua.
Mpenzi msikilizaji, baada ya mgonjwa kuanza kuombewa, sikiliza pepo lilivyoanza kuzungumza.
Wewe ni nani? Nani wewe? Jini nani? Umetoka wapi? Nani kakutuma?
Pepo mchafu.
Nani kakutuma? Nani kakutuma? Nani aliyekutuma? Ndugu yake nani? Sema jina lake. Sema jina lake. Anakaa wapi? Tamka. Dar es Salaam wapi?
Kijiji.
Kijichi. Amemloga mdogo wake.
Tangu amemloga.
Amemloga. Akakutuma wewe.
Kanituma.
Sikiliza.
Msikilizaji, sikiliza roho ama nafsi ya mchawi inaitwa katika ulimwengu wa roho, nayo inaanza kuongea jinsi ambavyo ilihusika katika kumroga mgonjwa huyu.
Unaishi wapi?
Unaishi Kijichi mtaa gani?
Come on, lift up your voice, acknowledging the name of Jesus.
Kijichi mtaa gani?
Kijiji pale karibu na Mbagala Kuu.
There is the name, there is the name, there is the name, the name of Jesus.
Wewe ni mzinzi. Kazi yako uzinzi. Nyingine ipi?
That is above every situation you face.
Nyingine ni kutoa ndondochi.
That is above anything you need.
Wewe ndio umemtaka kumtoa ndondocha.
That is above anything you need.
Umemtaka kumtoa ndondocha lini?
That is above anything you need.
Lini?
Sasa karibu mwezi.
Listen, the name of
Karibu mwezi. Kwa nini unataka kumtoa ndondocha?
Jesus.
Nipate pesa.
Unataka upate pesa. Kwa nini usitoe mwanao unamtoa Aneti?
Mwanao ananiuma jamani.
Mwanako anakuuma. Huyu hajazaliwa.
Kazaliwa.
Kwa nini unataka kumtoa?
Nataka pesa.
Unataka pesa. Nani alikufundisha kutoa watu ndondocha?
Nataka pesa.
Nani alikufundisha?
Utafutaji tu wa maisha.
Mwalimu wako yuko wapi? Mwalimu wako aliyekufundisha yuko wapi? Aliyekufundisha kutoa ndondocha, ulivijuaje wewe?
Mimi mwenyewe.
Ulijuaje? Ulifanya nini mpaka ukamtoa ndondocha? Ulifanya nini? Ulifanya fanyaje mpaka ukamtoa ndondocha?
Nilienda kwa mganga wa kienyeji.
Mganga wa kienyeji wa wapi? Wa wapi?
Kijiji.
Alifanya nini mpaka akamtoa ndondocha? Sema vyote.
Alichukua miguu yake na mikono.
Alimchukua miguu yake na mikono. Alichukua kitu gani kwenye miguu? Alichukua nini?
Miguu, nguvu kwenye miguu bwana.
Alichukua nguvu. Wewe ulimpa nini mganga? Ulimpa nini?
Pesa 100,000.
Pesa ngapi? Ulimpa 100,000.
Nimempa 100,000.
Alafu akakwambia upeleke ngapi nyingine?
200,000 nyingine niongeze.
Umeshaongeza.
Bado.
Hebu niambie, alipokwenda hospitali wewe uliendelea kufanya nini?
Nakwambia. Nilikuwa naenda kumkejeli.
Ulikuwa unaenda kumkejeli.
Kumkejeli, naenda kumkejeli tu.
Hebu niambie, ulienda wapi na wapi kule hospitali?
Nilienda Muhimbili alikolazwa.
Muhimbili na wapi tena? Na wapi tena?
Na kwake, kwa dada yake alikokuwa nienda.
Pale ulienda.
Nienda na mwanaume wangu.
Na hapa kanisani umekuja?
Nilikuja.
Umekuja.
Nimeubuka jamani. Nimeumbuka.
Umeumbuka leo.
Sana jamani.
Ulipokwenda hospitali ulifanya kitu gani?
Niliwakejeli tu.
Uliwakejeli.
Niliwakejeli.
Ulipokwenda nyumbani alipokuwa anakaa ulifanya nini? Nyumbani anapokaa ulifanya nini?
Nilienda kuwapa pesa, niwapa 40,000, nikawachia nikaondoka. Nienda kuja kwa kejeli tu, nikawachia 40,000 basi.
Uliwapa 40,000. Kitu gani kingine ulifanya?
Basi nikaloga, nikaingia ndani nikaloga, nikawanyali nyali tu.
Bwana Yesu asifiwe. Mpenzi msikilizaji, huyu ni dada yake ambaye anaelezea baada ya mdogo wake kuwa amepona.
Anything you are doing, in anything you are facing right now, keep acknowledging the name of Jesus.
Waliomuona, wanaomuona sasa hivi, hakika wanasema Mungu ashukuriwe.
Keep acknowledging the name of Jesus. For there are some things that have been stuck in your life are starting to move today.
Yeyote aliyemuona siku ya Jumatatu, lakini bado nikimwangalia sina cha kumpa Mungu.
Are starting to move today. Come on, lift up your voice, acknowledging the name of Jesus.
Neti sasa hivi ni mzima. Kwa neno la mtumishi alisema hatokufa, na mimi naamini hatokufa.
There is the name. There is the name. There is the name. The name of
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mpenzi msikilizaji, na hii ndiyo sauti ya mgonjwa ambaye alikuwa akifanyiwa maombi.
Financial status, in your school, in your academic, in anything you are doing, anything you are doing, in anything you are facing right now, keep acknowledging the name of Jesus.
Ni roho ya Mungu iliyokuwepo ndani yenu. Mungu awabariki sana. Kwa sasa naongea, nakula, natembea. Mungu awabariki. Sitaisahau madhabahu ya mahali hapa.
Keep acknowledging the name of Jesus. For there are some things that have been stuck in your life are starting to move today, are starting to move today.
Mungu awabariki sana. Huo ndio ushuhuda wangu niliokuwa nao.
Come on, lift up your voice.
Mpenzi msikilizaji, huo ndio mwisho wa ushuhuda wetu, lakini naomba nikukumbushe tena na kukukaribisha katika huduma ya kanisa la Emmanuel. Kama nilivyotangulia kukuambia kwamba tunapatikana pale Mji Mwema.
Listen, the name of Jesus can heal. Name of Jesus can provide. The name of Jesus can give you what you need right now.
Mahali popote utakapotoka, hakikisha umepanda gari ambalo litakufikisha Mji Mwema, na ukishafika pale Mji Mwema tumeweka bango kubwa kabisa limeandikwa Kanisa la Emmanuel Revival, na mshale unakuelekeza mahali kanisa liliko, au unaweza kuulizia madereva bodaboda na watakuelekeza mahali kanisa lilipo.
Just keep acknowledging that name. Keep acknowledging that name. Something is happening in your life. Something is happening in your life right now. Something is happening in your life right now. Something is happening in your life, my sister, my brother. My young sister, my young brother, something is happening.
Asante sana na Mungu akubariki.
Keep acknowledging that name.
Amen.
Some things are moving. Our nation, some things are changing because you mentioned that name, because you proclaim the name of Jesus. My friend, do not stop acknowledging that name. Do not stop proclaiming that name.